Hebu nivumilie basi kwa kipindi hichi kifupi eh. Unaona juzi mimi na godoro. Bado kitanda. Naomba nivumilie kidogo, leo ni kidogo vitu sawa nyumbani. Naomba nivumilie, naomba nipe hata miezi mitatu mpenzi wangu. Nakupenda sana lakini naomba nivumilie.
Ungekopo unanipenda ungekopo shanioa. Vitu gani? Kwani mimi nimekupenda yeye, nimependa hivyo vitu? Nijibu.
Naelewa sana nipenda mimi lakini basi nivumilie nipe hata miezi mitatu basi kidogo.
Miezi eti mitatu. Na kabisa unafanya hivi mitatu. Nikuvumiliege bado tu nakuvumiliaga. Wapo wananitaka wengi. Umenisikia eh? Kwa hiyo kama unataka kunioa, niambie mimi hapa wa kunioa wengi. Tena wapo ko na isi tena unaelewa na unajua.
Usiseme hivyo. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Unataka nisemeje?
Nakupenda sana mpenzi wangu lakini naomba nivumilie, bado maisha yangu hayajakaa sawa. Naomba nivumilie kwa kipindi hicho, maisha yangu bado hajakaa sawa. Naomba nivumilie mimi.
Yataka sawa lini? Kila siku unasema hivyo hivyo, kila siku unasema hivyo hivyo, kila siku unasema hivyo hivyo. Nimechoka bata. Kama unataka kunioa sema nimechoka. Unaelewa? Nimechoka.
Basi sawa, nakubali. Naomba unipe wiki moja tu kwa ajili ya kukamilisha zoezi la nikatoe pesa. Imradi kidogo nipate kipesa kidogo cha kujazia jazia kwenye mahali, unajua.
Hapo kidogo lakini hata siamini. Mwenzako yani hiyo wiki tu nakupa.
Kweli mpenzi wangu.
Yaani nisipoona chochote kinakuja nyumbani. Utasikia tu mke wa fulani yule.
Usijali mpenzi wangu. Nakuahidi wiki moja, wiki moja nitapambana mimi kama mwanaume.
Wewe jishaue.
Upende hapo mpenzi wangu. Unajua huwezi kuniona bwana. Si ndio?
Ni pelembe pelembe tu hapa afu
Sasa nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli, usimuone basi cheka cheka. Cheka cheka basi kidogo.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sasa kwa sababu sina kuja sasa.
Ushaanza.
Sina kuja.
Kufanya nini?
Ishara tena nini? Wewe nini bwana, njoo basi baadaye.
Mpishi.
Baadaye basi.
Unataka tuvunje jungu au?
Wewe nini? Baadaye nisusiku.
Mama,
Be, vipi?
kulikoni?
Naenda kutembea vipi kwani?
Mama, nikiongea siku zote unaniona kama nakuvunjia heshima vile.
Kwa sababu gani?
Hivi nahisi kama upo sawa hapa?
Sasa wewe, yani mimi tokea wewe mdogo navaa hivi, leo ndo unaniona navaa vibaya? Siku zote ulivyokuwa mdogo mpaka ukubwani hukuniona kama navaa vibaya, au sasa hivi kwa sababu hizo ndevu zimekuchomoka sasa unaanza kunizulia zulia yani. Eh?
Mama, nahisi ni mavazi sahihi kabisa kwa umri wako.
Uwe na adabu wewe mtoto wewe. Humu ndani kama wewe umeona umekuwa baba hama.
Mama,
Eh.
usiniambie hivyo.
Unataka nikwambieje sasa?
Nimevumilia vya kutosha. Nimevumilia vya kutosha. Imekuwa fezea sasa mama. Yaani wewe kila siku wewe ni vituko tu. Mara huku nisikie hivi, mama unafanya watoto wadogo kama ndo sehemu ya sare yako.
Ah. Kwa hiyo kama unataka kuvumilia vya kutosha unataka kunifanyaje? Hivyo hivyo hivyo.
Anyway, tuachane nayo.
Eh.
Hivi mama unaweza kaniambia kifo cha baba kilikuwa?
Kifo cha baba yako nilikwambia kwamba amelogwa. Kama sio kulogwa alipewa sumu, alilala humo ndani asubuhi kaamka kafa.
Kalogwa.
Kwa hiyo nataka nikwambie nini tena?
Na nani?
Sijui.
Hujui, si ndio?
Sijui kwa sababu alijifia humo ndani. Kwa hiyo sijui kinachoendelea mimi.
Sasa mama nakwambia, wewe ni mama yangu, lakini leo nakunyoshea kidole.
Acha kuni we mtoto usinyoshe kidole.
Na nakunyoshea kidole.
Wewe huyo.
Mama. Mama, ipo siku na saa utakuja kuongea ukweli wako wote.
Eti eh?
Nimekuvumilia vya kutosha. Nimefezesha kwa vya kutosha mitaani. Kama hujui kifo cha baba kiliendeje, naamini siku moja utakijua.
Haya mimi naondoka. Niende nilipokuwa naenda, maana naona unanichanganya tu mwenda wazimu.
Nenda tu. Haya. Sasa mama, ipo siku utakuja kuniambia kifo cha baba. Nimekuvumilia vya kutosha.
Sasa hizi mama.
Salama tu, vipi hali?
Salama za kwako?
Safi tu.
Eh.
Nakuomba mara moja mwanangu, njoo kaa hapa kwanza na maongezi na wewe.
Haya.
Karibu.
Asante mama.
Sakushinda.
Salama, sijui za hapa.
Safi tu. Samahani sana.
Nakusikia.
Wewe mtu mzima mwenzangu, unifikii mimi mkubwa kwako.
Najua hiyo.
Hivi mwanangu, unashindwa kujistiri hata kuchukua kanga tu kuvaa?
Kwa nini mama?
Hizo nguo hizo mbona unajifezesha sana? Una watoto wakubwa unajua.
Sasa hivyo vinguo wewe vinakuhusu nini?
Hujui. Vina niuso unatutia aibu mimi mtu mzima mwenzio.
Wewe umekaa kwako kuna mimi na kwangu. Vinakuhusu nini hivyo vitu kwanza labda nikwambie.
Ujirekebishe kwanza, unatia aibu kutembea na watoto wadogo. Unatutia aibu mitaani, mtu mzima ovyo. Jibadilika. Watoto tena sio watoto wa kuwazaa, umewapita hata kuwazaa. Yaani wazee wazima unaacha unaenda kutembea na watoto wadogo.
Yaani we bibi una haya. Yaani ulichoniita, yaani njoo mwanangu nikae hapa tuongee kidogo, unakuja kuniambia mambo ya kipumbavu.
Haya gani?
Hapa kwanza kunisemea maneno yako ya nini?
Nikukanye, hii mara nne leo nakumbuka.
Umbea tu umekukaa kwenye mdomo, muone kwanza.
Sio mbea wewe tena mnafiki, mpenda watoto wadogo.
Yaani mama mbea kama nini wewe?
Watoto wadogo unatembea nao mtu mzima wewe.
Kwani wewe mtoto ni wa kwako?
Vaa kitenge.
Sivai.
Basi kama uvai utaona na utahama mtaani hapa.
Muone kwanza. Nihame niende wapi?
Tutaona. Na bado atakukuta zaidi ya hayo. Yaani unaua mumeo kwa ajili ya kukwambia acha kutembea na watoto wadogo, bora umalize ufanye starehe, starehe tembea na watu wazima wenzio.
Nimuue nisimuue hayakuhusu.
Haya nihusu ndio, lakini jirekebishe.
Tena hayakuhusu, yaani hayakuhusu kabisa. Yaani nakushangaa tu wewe bibi, wewe sura ilokukomaa eti napita hapo unaniita njoo ukae hapa mwanangu.
Afadhali mimi sura yangu imenikomaa, ninajifezesha kwani sijifezeshi kama wewe.
Eh? Sasa nimekuja kukaa unachoniambia kitu gani?
Ndio nakwambia ile mara nne. Nakuita nakwambia jirekebishe.
Inakuhusu nini?
We mtu mzima mwenzangu, jirekebishe.
Sijirekebishi. Sijirekebishi, ndo nimezaliwa hivyo na tabia yangu ndo hivyo hivyo.
Umezaliwa hivyo, mamako kakuzaa vizuri, usimsingizie bure, umezaliwa hivyo wewe.
Ndo alonifunza kuvaa mavazi sasa.
Wewe umejifunza na starehe zako.
Nimejifunza na starehe zangu.
Kisa unataka tamaa wanaume eti wakupende watoto wadogo.
Sasa inakuhusu nini sasa?
Tembea na watu wazima wenzio.
Inakuhusu nini?
Udugu wangu nakwambia ukweli. Tembea na wanaume watu wazima wenzio, achana na watoto wadogo.
Yaani wewe bibi nakushangaa sana yani.
Unafezesha watoto wako. Watoto wako wakubwa, watoto wadogo wa miaka 15. Hawa wanaume watakupa nini? Au ndio unapenda starehe, unaonga?
Wewe unaona wananipa nini?
Sijui.
Sasa kama hujui wewe kinakuhusu nini?
Si unapenda starehe, mimi nitembee na watoto wadogo.
Kumbe hujui. Sasa hujui alafu tena unaongea.
Ai, hebu jirekebishe shoga yangu.
Kwanza hebu jiangalie hiyo sura yako ilivyokomaa, unafikiri utapendwa wewe?
Hey!
Niangalie mtoto mimi laini.
Leti laini.
Shida nini?
Tatizo una market. Mimi mtu mzima na market.
Sina market eh?
Wewe mtoto mdogo lakini umri wako haukufai kuvaa nguo fupi.
Wewe bibi acha kunisumbua kwanza.
Ndio nakwambia hivyo.
Kwanza umeshaniharibia mimi siku yangu. Muone kwanza sura yako umekomaa kama nini sijui.
Nenda bwana wewe, nenda huko.
Kwenda huko.
Kwenda kuangalia alivyokaa uchi.
Muone wewe.
Lo, una taibu mtu mzima ovyo, unafezesha watoto wako.
Halisi wewe, usinichanganye mimi wewe. Haikuhusu, nakwambia haikuhusu.
Inanihusu sana.
Nimfezeshe nisimfezeshe ndo wa kwangu nimemzaa mwenyewe.
Unatia aibu mtaani, tumekuchoka.
Muone kwanza.
Na utaacha tu na uchangu.
Kweli
Huyo mtu mzima kisheti, una aibu.
mtu mzima ovyo.
Mtu mzima unavaa nguo ya kishenzi hivyo.
Ndefu.
Wewe jibededishe tufanyeje?
Na ndo najibebisha na hata wa kwako unaweza kumchukua huyo bwana wako.
Niangalie kwanza. Kupenda watoto wadogo uache.
Kwenda huko.
Kapelo kaa mwizi, muangalie kwanza.
Hivyo hivyo na nitamuiba mpaka wa kwako.
Na utaama mtaani hapa. Utaupata wapi? Anataka wachangudoa kama wewe. Lo, mtu mzima ovyo, nenda huko. Zalilisha zalilisha watoto tu. Vaa nguo jistiri. We kila siku vichupi hapa, vichupi hivi, kapelo, sijui nini. We nini? Uwapati wanaume zetu, utawakea na vitoto vidogo.
Vipi shoga zanguni?
Poa.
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 Kwema. Kwema.
Kwema.
Tamu tamu.
Wewe tena.
Niambieni.
Poa.
Nishakuzoeaga.
Huyu hapa na jambo langu. Siwezi nikaumia roho kwa ajili ya huyu.
Sasa mimi jamani nimefanya nini?
Hujui. Tuliahidiana nini? Na umefanya nini?
Sasa nimelipa sijalipa.
Ilitakiweje? Sheria na shuruti, amri na shuruti zifanyaje?
Zifatwe.
Kama vipi msinipe?
Kafanyaje? Niwezekanaje mimi nimpe na kupa shoga yangu na kulimisha kwenu?
Hapo la maana shilingi ngapi babu?
Lakini sikatoa au hajatoa?
Katoa lakini kachelewesha.
Kachelewesha lakini sikatoa.
Basi poa usinipe.
Lakini tuliahidianeje?
Basi usinipe.
Kikubwa mada ya hapa katoa hajatoa ndo nacho.
Katoa lakini kikubwa anacholalamika mimi kachelewesha.
Shoga yangu.
Tuachane na hayo.
Ehe.
Topu.
Weka vitu.
Najua taarifa za mama MSEBIA.
Zipi hizo?
Tutazijulia wapi ndugu yangu?
Kifo cha mume wake je?
Ah, mimi sijui sitajua tu mume kafariki.
Ah, yani nyie mmepoa kandi Malindi.
Ndio nakwambia wewe mama wa mtaa uko si jambo.
Nikiwaambia njooni kwangu, njooni kwangu mnajishaua.
Shoga.
Ndoa babu we.
Tunamwogopa mumeo.
Tulia kwanza. Ehe. Huyo mume wake kafanya nini?
Ngoja kwanza nipumue.
Shoga yangu. Sio kwa kupumua huko.
Sikilizeni. Mnamjua Kachuzo?
Ah, kuna kitu tunamjua bwana Kachuzo mtoto mdogo mdogo yule.
Sasa mama MSEBIA anatembea na Kachuzo.
Wewe mbona niache kwanza kidogo.
Nyi huyo ana akili kweli? Unayasema na ukweli au ndo unagombanisha?
Unamsikia? Kama angekuwa ana ukweli hapa, yangekuwa ana ukweli hapa, kwa nini umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini?
Kwa hiyo
Udugu, endelea, naona nani chai inapoa.
Sura imempalama mzee kama yule wa kutembea.
Nikwambie shoga yangu, Kachuzo le anatembea mama MSEBIA na kifo cha mme wake kwa
We.
Mama.
ajili yani yule na esi wale wamemuua ili wapangusane vizuri.
Na
Kwa yani babu wa watu kafariki, mzee wa kupangusa apate muda wa kujivinjari.
Kafanyaje?
Hivi yule mama ana akili kweli?
Ai!
Yule si mwanawe kabisa yule.
Huyo ndo mama Msebia.
Umeupata wapi wewe ubuyu ndugu yangu?
Pakupata hapa wahusu. Pakupata hapa wahusu. Nyie shida nimewaita mmekuja kusikia ubuyu. Basi pakupata wahusu.
Si useme ulipoupata.
Hey! Ili ugundue nini?
Nigundue nataka kujua.
Mama wa mtaa.
Haya, alafu ukimfuata
Umfuate hiyo kweli.
Huyu naye anajifanya mbea afu anaficha ficha anaficha ficha nini?
Wewe sema bwana wewe. Ushamwaga mchele kwenye kuku wengi, wacha tu udonyoe.
We bwana tulia. Ndio hivyo nishaambia.
Mbona mpunza sauti? Mbona mpunza sauti?
Habari za jioni.
Salama mama, shikamoo.
Shikamoo. Marahaba, mjambo mama.
Hatujambo, karibu.
Asante. Mimi napita. Haya mama.
Haya. Tuendelee.
Malizia. Mbona umepoa? Limenishuka shoga yangu.
Limekushuka nini?
Hey!
Au ulioyasema hayamo?
Mama mtaa huyo. Oi, sina baya. Alafu sikiza niwaambie, huyu anajishaua. Oh, mbea mtaa. Kama ukote kusikiliza ubuyu wangu hapa usingekuja. Hapa usingekuja hapa anajishaua.
Subiri.
Jua lile literemke jamaa.
Ai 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 mama. Ah.
Mbona dharau wewe?
Vipi?
Hivi mbona unaleta dharau sana wewe?
Kaa chini tuongee kwanza. Kuja kistaarabu leo kwanza kukaa chini. Unataka kunipiga tena?
Na nitakupiga kweli nakwambia. Kwa sababu hapo umekuja kwenye maya yetu, sawa?
Kwa kopo kwenu sawa, ila nilikuwa namtaka mama yako.
Wewe akija mama yangu hapo nafahamu.
Namfahamu, kwani hapa nimekuja kwa nani? Au nimekosea nyumba labda? Ila acha nikwambie kitu kimoja. Nakuona dharau sana. Unajua maana ya tilitala?
Nini?
Unajua maana ya tilitala?
Tilitala.
Ya tilitala. Maana yake tahadhari.
Kwa wewe unanipa tahadhari mimi. Tahadhari mimi.
Nakupa tahadhari wewe.
Kwa lipi?
Sababu naona unanidharau wakati unijui kama mimi ndo.
Wewe. Usione siku ile nilikuacha ukaniona kama mimi mpumbavu, sawa? Yaani umekuja siku ambayo akili yangu naijua mwenyewe ilipolala, sawa? Utanikumbusha mambo ambayo nipo jeshini enzi hizo na nitakufumua.
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Nakwambia nitakufumua.
Sawa, lakini sipendi uongo. Nitakukumbusha mambo ya jeshini wakati umenyoa kiatu. Nitakukumbusha mambo ya jeshini, nitakukumbusha mambo ya viatu. Okay, umenikunja. Sawa, upo kwenu baba. Lakini akirudi mwambie kwamba nilikuja.
Haya, nimwambie alikuja nani?
Wewe mwambie tu alikuja.
Nani?
Alikuja.
Hivi mbona jeuri huyu? Yaani leo ameamua kunifuata nyumbani kabisa. Na siku ile mbona mama alisema mfahamu huyo mtu? Na huyu mbona anaongea kwa kujiami? Au ni miongoni wa wale vijana ambao anatembea nao huyu mama? Haya bwana. Acha niendelee nikamkumbusha mambo ya depo kule, nikahamishia kwake, nikaonekana namna si mwanga, anajua yeye. Jua lile lite.